Majina yangu ni Mhandisi Prosper Magali, ndio mwenyekiti wa Tanzania Renewable Energy Association. Sasa Tanzania Renewable Energy Association kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati inapenda kutangaza rasmi uzinduzi wa Wiki ya Kitaifa ya Nishati Jadidifu 2025. Tukio hili litafanyika kuanzia tarehe 26 hadi 29 Mei mwaka huu 2025 jijini Dar es Salaam. Wadau kutoka sekta ya nishati jadidifu na ufanisi wa nishati wanakaribishwa kushiriki, kudhamini, kuonyesha teknolojia zao, bidhaa, huduma na uvumbuzi. Kauli mbiu yetu ambayo itaongoza tukio hili muhimu ni kuwezesha uendelevu, kukuza matumizi ya nishati jadidifu. Na hiyo main event yetu ambayo itakuwa pamoja na kongamano pamoja na maonesho itafanyika kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 29 Mei 2025. Na siku mbili hizi za main event zitafanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Tumekaribisha wageni rasmi wafuatao. Kwanza, siku ya kwanza ya ufunguzi ambayo ni tarehe 28 Mei, tumemwalika Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aje atufungulie tamasha letu. Na siku ya kufunga ambayo ni tarehe 29 Mei 2025 tumemwalika Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ndiye Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kuja kutufungia shughuli yetu. Wiki ya Nishati Jadidifu 2025 sio tukio tu bali ni harakati za kuelekea Tanzania safi na ya kijani na endelevu. Kama tunavyofahamu, wiki ijayo kuna tukio kubwa ambalo wakuu wa nchi zote za Afrika wanakutana hapa Dar es Salaam kuzungumzia jinsi ya kuwawezesha zaidi ya watu milioni 300 hapa Afrika kuweza kupata nishati ya umeme. Sasa tukio hili kwetu sisi linaenda sambamba sana na huo mkutano ambao unafanyika wiki ijayo. Asanteni sana.
Katika kushiriki kwenye maonesho ya nishati jadidifu ya TAREA mwaka 2024 tuliweza kupata fursa nyingi. Kitu cha kwanza, kama wanachama tuliweza kuonesha ile bidhaa ambazo sisi tunaihudumia jamii. Kwa hiyo wadau wengi ambao labda walikuwa watufahamu tuliweza kukutana nao, wengine ni wapya, wengine ni wa zamani, na kuendelea kushirikiana nao kwenye hiyo bidhaa ambayo tunatoa.
Mandari, natoka kampuni inaitwa Davis and Shirtliff na sisi tunahusika pia na nishati jadidifu. Mwaka jana tulishiriki haya maonyesho tukiwa ni mmoja katika wale wanaofanya maonyesho, lakini pia tulishiriki kwenye mijadala mbalimbali. Na katika haya maonyesho tulinufaika kukutana na watu wengine na kujifunza zaidi kuhusu nishati jadidifu. Lakini pia tulifanikisha kupata mauzo kupitia nishati jadidifu. Kuna watu walikuwa hawafahamu sisi kama tunahusika kwenye nishati jadidifu, wengine walikuwa wanatufahamu kwa biashara nyingine, lakini kupitia maonyesho tuliweza kupata kuonekana na kufahamika kwamba tunafanya kazi za nishati jadidifu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.